Wewe tulia, subiri. Tulia kwanza.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Tulia kwanza, tulia
Yaani wewe unatakiwa utulize munkari.
Nisikize nikwambie. Unajua mimi nishaambiwa, sio mara ya kwanza wala mara ya pili, sawa?
Eh.
Nishaambiwa yule ni rafiki yangu. Hivi unajua ni rafiki. Hebu ngoja kwanza.
Subiri kwanza, una uhakika ni yeye? Wao una nani? Sikia. Huyu anamizuka sana tatizo.
Mwanangu, hapa
Jamani bwana, hapa tumestukizwa, tumekuja ghafla ghafla, ndio maana hata content yenyewe ilikuwa ishaifungua sababu tumemkuta dada yetu tayari ana moto. Huyu bwana amemkuta amepigiwa simu bwana, amepigiwa simu kama kuna rafiki yake anaitwa Shadia, yupo kwenye kefu fulani pale, yuko na mwanaume wake.
Mimi hata sina.
Na huyo dada anamuhisi kila siku kwamba anatembea na mwanaume wake.
Pole pole.
Sasa hapa ndo tumekuja tujue tunafanyaje. Sasa ndio maana nakwambiaje? Wewe kweli umesha prove kwamba hapo pale ndani.
Nisikilize nikwambie kitu. Mimi kabla ya kuwapigia nyewe simu, nimemuona kwa macho yangu wanaingia kwenye ile hoteli pale.
Una uhakika anatembea naye?
Twendeni. Kwani nyewe simwambishe mimi sikusingizia.
Ila leo Best Bite pale.
Eh, nimewaona mimi kwa macho yangu.
Una uhakika?
Si twendeni, shida iko wapi? Nyewe twendeni.
Sasa subiri kwanza, wasikia? Wasikia dada. Subiri.
Zompa, kama vipi twende?
Sikia. Ah, subiri sasa hatuwezi kuwafuata mle.
Bora twende.
Sikia, hata kama ndo mimi kinikuta mle naweza nikakataa.
Nisikize sasa nikwambie.
Anaweza akakataa.
Mtu yupo mule, mtu yupo nakata vipi?
Sasa kaka, nisikizeni mimi mpaka nawapigia mimi simu.
Unasikia? Eh.
Nina uhakika wa 100%. Nimewaona kwa macho yangu mawili.
Ndio maana semaje? Wasikia sio ati hatuwezi tukamfuata mle ndani kwa sababu tukimfuata mle ndani anaweza akatukataa vile vile. Sasa bora tungetaka kujua, yani mimi nataka nijue je, wanaelekea wapi? Sasa Subiri.
Okay, sawa. Yaani
Mwanangu, hizi mambo mengine haya sio poa.
Au sikia. Ah. Kwa mnataka twende.
Bora twende, bora twende tuone.
Yaani bora tungeta.
Nyie twendeni.
Yaani hii sasa simu.
Yaani
Yaani mimi nilikuwa nataka tupate kitu kikubwa zaidi ya hii, kwa kwamba kwa sababu tunaweza tukaenda wakakataa. Ila pale mimi nitakuja plan yao wakitoka pale wanaenda wapi?
Yupoje mshikaji mwenyewe?
Anaweza akasema labda yule pale rafiki yake.
Yaani brother man fulani hivi.
Anaweza akasema labda yule pale rafiki yake.
Kaka, nina ushahidi wa message kabisa.
Wasikia, mwambie basi poa twendeni.
Mara mwisho mwana naye lini?
Jana. Jana tu.
Kaka, twendeni.
Na leo uliongea naye?
Eh, nimetoka kuongea naye sio muda, uko wapi? Akaniambia nimefika kazini, ngoja kuna kazi namalizia na kupigia, ndo alichoniambia.
Hapa sasa hivi kama yupo kazini.
Eh, ameniambia yupo kazini, kumbe amekuja kwenye kura na tena ni rafiki yako.
Sikia, sikia, twendeni. Twendeni.
Eh, sijui tunafanyaje. Kama ndio hivyo kaka.
Haina shida.
Ah. Ah. Alo, sio poa.
Wasikia? Sister.
Subiri, usitangulie kwanza, usitangulie kwanza. Subiri.
Taratibu sasa, tusiende hivyo.
Taratibu.
Taratibu yani.
Sogea njoo Zompa tusogee.
Sasa wanangu unamizuka sana.
Ugomvi upo ukitokea tutajua huko huko.
Unasoma, wewe unamizuka sana.
Si nimeambia.
Eh.
Wale pale.
Uko wapi?
Wale pale.
Ah, wale pale.
Wale pale.
Ndio dada mwenye vidolidoli.
Tulia kwanza, tulia.
Wasikia wale pale umeona? Subiri kwanza, mzibe asimuone.
Kisha mziba, tulia.
Oh, umeona? Faimu rudi kule, rudi kule Faimu. Sikia. Una uhakika ni yeye? Mzibe huyo.
Ni yeye. Yaani wale pale nimewaona.
Tulia kwanza. Tulia, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Sawa.
Faimu rudi hivi waone watu wenyewe. Rudi hivi.
Sogea hivyo, angalia wale wanili waonyeshe.
Una uhakika ni yeye?
Waonyeshe.
Eh?
Mungu wangu, ni wale pale, ni boyfriend wangu na rafiki yangu kabisa.
Yule mwenye kipara yule.
Eh.
Tulia hivi.
Kweli?
Kaka wewe mrefu, sogea kidogo hivi asimuone. Wewe kidogo wewe mrefu. Wewe mrefu kaa kidogo hivi.
Wa Faimu umeona? Wachukue, wachukue.
Umeona?
Wachukue. Wasikustukie lakini umeona? Eh?
Tulia kwanza, tulia kaa hivi. Sikuone. Tulia hivi.
Yule mwenye kipara.
Ndio ni yeye.
Sasa tunamfuata tunafanyaje?
Subiri kwanza, subiri. Mimi nataka wale wanaelekea wapi? Tuangalie wanapoelekea tuwafuatilie.
Sasa kaka kama akielekea mwanangu tutakuwa tutakuwa noma huko.
Sikia, ngoja. Tusiwe na haraka. Wamepanda bajaji, wamepanda bajaji. Wasikia, wamepanda bajaji, umeona? Wachukue.
Sasa tunafuatiliana.
Subiri, Subiri, subiri.
Hapa inabidi tuchukue bajaji sasa.
Ngoja.
Inabidi tuchukue, ngoja nimsome, ngoja nitafute bajaji, ngoja nitafute bajaji. Hapa bio au wanaondoka hapa tawakosa.
Tufuatilie, tufuatilie. Tufuatilie. Chukua bajaji. Chukua bajaji chap chap, chukua bajaji chap chap.
Bajaji.
Wewe mwanangu, bajaji.
Jamaa huyo.
Tuondoke mwanangu. Chap chap mwanangu, isitupokee umeikalili. Isitupotee chap chap.
Chapu tajiri.
Njoo tuingie, njoo tuingie. Oh, chap chap kameramani kama mbele tuondoke utatuacha wale.
Pole.
Tuondoke brother, fuata nani? Kuna bajaji tunaifuatia kwa huko. Tuondoke. Sasa dangu tupunguza mizuka, ushansoma.
Pole ndugu yangu.
Punguza mizuka. Brother, tuwafuatilie usiwapite.
Yaani leo.
Una bajaji moja hivi, una bajaji ndio.
Ni ya blue ile. Eh.
So hiyo kweli?
Sio hiyo.
Sio hiyo.
Sio hiyo.
Ah, punguza mizuka. Ndio wale kwa wasemaji. Wafuatilie tujue wanaelekea wapi. Au huku ndo kwenu?
Sijui yani wa Huku anapoenda huku.
Na ile kule mbele.
Ndio mpenzi wako anakaa huku?
Ndio anakukaa.
Ah, hii safari geto. Anakaa huku.
Anakaa huku tunapoenda.
Hii safari Safari geto.
Itakuwa ya moto hii.
Ngoja. Ah, ndo hao, subiri, subiri. Wasituone, wasimuone huyu.
Wapite, Ndo hao, Acha wapite, acha waende.
Acha watupite, acha watupite. Bana, kwa hivyo watupite, ndo hao hao mwanangu.
Bana watupite hao tajiri.
Wasikie bana watupite. Wacha watupite brother.
Bana Tunaona wanaenda wapi hao.
Tunataka amro tunafuatilia, tunataka tuwaone wanaenda. Wameshatupita? Simama kama vipi kabisa wapite. Yaani wewe ibana kushoto ili wapite.
Wapunguze speed tu hao.
Wapunguze speed wakupite. Au bado wanakuja nyuma? Wasije wakatuache, mimi nataka wao wawe mbele. Eh.
Inabidi wawe mbele.
Kwa sababu wanaweza wanapita. Eh, hao hao. Wasikie wachukue wenyewe, chukua bajaji, chukua bajaji.
Ichukue bajaji na kama inatupita ichukue hiyo.
Iko wapi? Iko wapi? Sikia. Punguza mwendo wapite huyo. Anaweza kakatiza, anaweza kakatiza. Kasimama. Wasije wakakatiza au nyumbani kwenu ni wapi?
Bado sijafika.
Hajamuona bwana, hajamuona. Nataka kumuona kweli?
Eh?
Hajamuona. Sikia, Faimu mchungulie bajaji, unaiona? Eh? Si kama umetushtukia. Ah, usishuke, usishuke.
Wanakuja, wanakuja.
Ukishuka tayari. Ukishuka tayari. Ukishuka tayari. Nimepita. Ah, tuondoke, tuondoke. Kuna mmoja kashuka.
Eh, kashuka mmoja tu, ifuate tu.
Ondoke blaza
Eh.
Tuondoke. Ndio hao hao.
Hao hao.
Bajaji ndio hiyo hiyo tunaifuata. Faimu chukua bajaji. Faimu shuti bajaji.
Ichukue bajaji ile kule mbele ile.
Wale pale, wale wanaenda ghetto wale.
Ah.
Wale wanaenda ghetto. Sasa dadangu punguza mizuka. Punguza mizuka.
Yaani hawa sio wanatafuta nini? Yaani sio wanatafuta nini? Mungu wangu, si umeona? Wanaenda nyumbani huku huku naenda nyumbani. Mungu wangu.
Ila Zompa kwa mimi sitaki ugomvi.
Ah, sikia, naona dadangu apunguze mizuka. Mimi nataka tuwafuatilie tuone wanaenda wapi. Blaza usiwapite, usiwapite. Tuwafuatilie tuone wanaenda wapi. Punguza mizuka dadangu, taratibu.
Wangu jamani.
Taratibu.
Pole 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 pole.
Sikia sasa, subiri, subiri. Yule dada nani yule unasema rafiki yako?
Jamani, Zompa nikwambie kitu.
Eh.
Ni rafiki yangu kabisa ninavyokwambia. Alafu nishamsaidia vitu vingi mbaya zaidi.
Sasa sikia, mimi nataka hivi, sikia. Mpigie simu muulize uko wapi. Mpigie simu muulize uko wapi. Shoga yako, mpigie simu shoga yako, simpigie mwanaume wako. Muulize uko wapi? Wewe mpigie muulize. Tutajua kama kweli huyu ni mnafiki au vipi. Ili akose jinsi ya kujitetea, mtie lauti.
Hapa leo tutajua muongo nani, mkweli nani.
Hajaita bado. Usiwapite, usiwapite bro. Usiwapite. Naita, naita.
Halo,
Halo.
Kwa vipi?
Poa, shoga yangu mambo?
Halo,
Mambo.
Poa vipi?
Poa, uko wapi eti?
Mimi
Eh.
niko Manzese kwa mama mdogo.
Ah, upo Manzese?
Eh.
Eh, wewe. Ah, haya basi sawa. Basi sawa.
Umeona mzigo unavyoenda?
Noma.
Anasema yuko Manzese kwa mama mdogo.
Hiyo noma hiyo.
Sasa hii ndio mimi ndio nakitaka. Sikia, wachukue Faimu.
Wachukue mwanangu, huko mbali kishenzi.
Faimu siku unatoa na picha yake.
Walivyokuwa mbali hiyo. Huko mbali kinoma.
Sikia. Mtu jamani yupo mle kwenye ile bajaji anasema yuko Manzese kwa mama mdogo jamani.
Yaani.
Eh, jamani dada zangu jamani. Ha! Wale wanaume mbona wako wengi jamani mjini tuko wengi.
Sio wanaume watu wengi, wanaume za watu babu.
Kuchukua na wanatembea na mwanaume.
Bwana, yaani bora hata ingekuwa yani, sijui nikwambie, nimeshamsaidia vitu vingi, amelala sana kwangu. Jana tu nimetoka kuambia rafiki yangu ametoka kuniambia, ananiambia wewe, si nimewaonyesha di message. Eh, nikamwambia nilikuwa nakataa, kumbe wana date muda mrefu. Sasa leo sio ni watu gani limenipata, nikasema mbona kama naona hali sio ya kawaida, hebu ngoja nijaribu kuwafanyaje, kuwafuatilia. Ndio rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Fatuma.
Fatuma na eh?
Fatuma amenipigia simu ananiambia, wewe mbona nimemwona shemeji huku na rafiki yangu na rafiki yako yule mnoka wote. Nikamwambia bwana hamna, sio kweli bwana. Akaniambia sasa unanikatalia nini? Hadi amewapiga picha ninavyokuambia.
Wanakuonyesha kama wako pale.
Eh. Si ndo nami nikatoka huko nikasema sasa hapa
Sikia brother, usiwafuatie kwa karibu sana watakusikia hao.
Nisije nikaonekana na fai, ngoja nichukue nini niwapigie nyie simu. Mje muone mshuhudie na nyie. Yaani Mungu hawa leo.
Ah, usilete ugomvi, Ugomvi.
Yaani hawa.
Punguza mizuka.
Wewe ngoja.
Leo mwanangu.
Hii kali.
Yani
Anasema eti yuko Manzese kwa mdogo bila taarifa.
Ndio. Hebu niambie kaka, hata kama ni wewe. Hata kama na mwanaume nimempigia mdomo anasema yupo wapi? Yupo kazini. Huku ndo kazini. Yaani leo ataninyo. Yaani leo sijui.
Yaani hauna kama mazoea ya kwenda nyumbani kwake mara kwa mara.
Sinaga mimi, kwa sababu mimi nakaa kwetu. Mara nyingi kutoka kwenda nyumbani kwake hadi nitoe sababu kibao, yani siwezi kumwaga mamangu hivi.
Na yule shoga yako anakaa.
Shoga yangu naye anakaa, ndo anakaa naye kwetu mimi.
Haonekani kwenu.
Hiyo noma.
Ndo anakaa naye kwetu.
Hiyo mbaya mwanangu, hiyo mbaya sana. Sasa tukaje sasa mwanangu.
Mbona hii mbaya mwana.
Au shoga yako labda kuna vitu
Yaani walikuwa na mazoea.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Unajua mkishakuwa marafiki kwa sisi wanawake ndo yani hata kuna muda nilikuwa naweza nikamwazima labda simu yake nimeishiwa mimi salio, unakuta nampigia shemeji yake.
Picha ipo kweli.
Naongea na nini na nini hivi. Basi lakini mimi najua ni nani, ni rafiki yangu.
Ah,
Ndio hivyo sasa sijajua yani.
Labda kuna wewe jamaa labda nakuhudumia, labda unamwambiaga mshikita mwaga shoga yako, shoga yako anaingia tamaa, labda huduma unazopata wewe.
Yani sijui pengine labda maana hapo juzi kati nilimsikia anasema kwamba oh, sijui mimi natamani na mimi niende nikapange sijui nani, yani nilikuwa namsikia anaongea maneno sasa sikujua yani sijui labda ndio mwanaume mwenyewe anataka kwenda akampangie.
Hivi yani ina maana nilikuwa namaanisha kitu kumesikia. Hawana mazoea ya labda kutembea, yani yule shoga yako kukutana na mwanaume wako. Wana mazoea hayo au washai kuonana ya siku moja?
Hapo ndo sijajua, ila sidhani kama wanayo mazoea.
Yani hao wanaonekana, hao wanavyoonekana ni muda mrefu, yani
Ah, wewe ulikuwa unajua kama wanawasiliana?
Mimi nilikuwa sijui kwa sababu mara nyingi hata mimi simu yangu ilikuwa haina salio. Natumia simu ya nani? Yeye rafiki yangu.
Ndio maana.
Kumpigia.
Basi hapo hiyo ndo hapo Hapo kajichanganya.
Hiyo ndo mbaya.
Kwenye simu yake.
Yaani hiyo ndo mbaya.
Kweli, hapo ndo ulipojichanganya.
Hiyo ndo mbaya.
Au kumbali mwanangu, Zompa huku mbali huku mwanangu.
Jamani, tuendelea tuendelea kuwafuatilia tuone wanaelekea wapi. Mpenzi mtazamaji, usibanduke, yani tuone wanaelekea wapi, wanaelekea ghetto au wanaelekea wapi, na kwa maelezo huko wanapoenda ndo kwa mshikaji.
Huku kwa boyfriend wangu ninavyoambia, huku tunapoenda huku ndo wanapokaa.
Na jamaa unajua katoka nje pale kabeba pochi ujue, kabeba mkoba lile, kabeba yeye.
Kabeba mkoba.
Kabeba yeye mshikaji.
Ai, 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 ai.
Mshikaji kabeba mkoba kabeba yeye.
Nasikia sasa tukikaribia tuambie tusimame kwanza ili tuwanani wasituone.
Basi wanatangulie. Alafu tuwafuate tu. Leo
Jamaa ndio wanasema anaitwa Mbosso.
Ni mtu anajiita Mbosso.
Jamaa anajiita Mbosso. Sasa sijui ndo Mbosso kani.
Mbosso anajifanya anajua mapenzi, Mbosso anajifanya masharukani.
Kina Mbosso kina Sharukani.
Wakina Mbosso anajifanya masharukani.
Mimi nataka nipate uhakika, nijue yani huko nyumbani wanafanya nini, yani nipate uhakika.
Dadangu, sikia. Nisikilize. Nisikilize.
Yani nikiwa Mungu wangu, nikiwakuta leo hawa hawa hawa.
Basi basi basi.
Mungu wangu, yani sitakuwaje
Watasikia. Watasikia kweli.
Sogea kwa nguvu watasikia. Sasa wache kidogo wa nani tusiwakaribie sana. Nakwambiaje dada yangu, hata kama tukiwakuta usipigane na shoga yako, yani usimfanye ugomvi. Chansoma. Yaani wewe mradi tu shukuru Mungu umeshajua ukweli. Chansoma. Ya wewe chukua tu maamuzi mengine. Chansoma.
Halo. Huku mwanangu kwanza maporomoko, mabonde, mamilima.
Yani marafiki. Basi yani.
Marafiki sio kuamini.
Uje kugombana na shoga yako labda.
Sijawahi na sijamfanyia ubaya, yani naishi naye ni kama kuna siku labda anaweza akawa hana kitu chochote, naweza nikamwambia mama yangu anamfanyia kila kitu kama mimi mama yangu anavyonifanyia. Sasa sijui kwa nini anakuja anani overtake mimi kwa boyfriend wangu. Yani sijui kwa sababu
Sikia, blaza. Sikia. Sio umesema umekaribia?
Eh, tumekaribia.
Kwa pale watashuka.
Eh, pale na wewe wanapaki bajaji pale.
Subiri, blaza, simama, simama, simama. Kama unasimama wale.
Eh, hapa hapa.
Ngoja kwanza washuke. Ngoja kwanza washuke. Ngoja kwanza washuke.
Jamaa wale pale wanashuka.
Ngoja kwanza washuke. Ngoja kwanza washuke.
Wasije wakatuona.
Wale pale wameshuka wale.
Waonyeshe.
Subiri, ah, usishuke. Usishuke, subiri, usishuke.
Mungu wangu yani.
Muone, muone wanashuka.
Jamani, si wale, si wale, ni yeye. Si wale.
Eh, kweli mwanangu, washikaji wale pale wanaondoka.
Muone.
Kweli.
Ngoja kwanza,
Tulia kwanza, subiri kwanza,
Subiri, subiri Faimu
jamani, ni
subiri kwanza,
subiri.
wale, kwa nini unanitishia?
subiri kwanza.
Ni
Subiri,
Subiri basi kwanza, subiri
wao, ni wale.
tushawaona, subiri
kwanza.
Mungu
sasa kwanza.
Subiri kwanza, tulia, tulia kwanza.
wangu, Mungu wangu.
Tulia kwanza.
Subiri. Subiri kwanza.
Subiri kwanza.
Subiri, tukishuka hapa anatuona.
Zompa hapa ashaondoka. Sisi cha msingi hapa tushuke tumalize bajaji.
Hapa tukishuka hapa anatuona.
Hatuoni hapa.
Hatuoni.
Tumalize bajaji, tumalize bajaji sijui tunafanyaje.
Tushuke, shuke.
Ngoja kwanza.
Usiwafuate dadangu, sisi tupo jamani.
Haya, sawa.
Tuliza mizuka basi.
Subiri kwa njoo hapa, sogea hapa. Tulia hapo.
Punguza mizuka.
Tulia kidogo.
Kama hivyo dadangu, tutakuwa na mizuka, punguza mizuka.
Tumalize bajaji tuondoke.
Tumalize bajaji. Kwa shilingi ngapi? Poa, si hivyo mwanangu. Poa. Sasa sikia wadau.
Tajiri hapa. Sio hivi mwana tufunguliwe.
Wasikia? Wale kule wanapandisha juu, Faimu wachukue.
Tuanze, tuanze, tuanze.
Wachukue Faimu.
Wale kule.
Umeona? Huyu hapa asimuone, huyu asimuone.
Huwezi kumuona hapa.
Umeona? Umeona wazungu?
Wale kule.
Umeona? Eh?
Ya wale kule. Wanaonekana mzee wale.
Wale nasikia tuwafuatilie. Pale watu waone. Twende. Twende, twende. Twendeni sasa.
Leo mwanangu hapa kama ngumi, tupigane ngumi. Leo mwanangu leo Zompa nimevaa kibodi. Zompa.
Mpenzi mtazamaji, leo kivumbi na jasho.
Zompa leo nimevaa kibodi. Leo nimevaa kibodi, leo nimevaa kibodi kama kupigana tupigane leo.
Leo kivumbi na jasho. Kwa leo zinapigwa afu mshikaji ni mwana kidari.
Ah, mimi wewe nimevaa kibodi leo.
Kasi kwako.
Haya, tunasumbuana lolote.
Tembea cameraman, tembea. Wale wanatakiwa kuliwa bado wa moto.
Sema tusiwahi sana tukute hata sasa mazingira yameanza.
Sasa unataka wafanye kabisa mwanzo.
Kaka, mazingira uvipi bwana?
Unataka wafanye kabisa. Mwenzio kazidi kuumia.
Ah, ngoja nivue shati nini?
Unasikia sister, sikia. Wewe hutaki kwenda sana, wanaweza kukuona nini? Mimi nakuona kuomba dada yangu, usipigane na shoga yako.
Yaani, ngoja sawa kaka, nitajitahidi.
Unasikia? Usipigane naye.
Yaani kaka unaongea tu wewe hujui ninavyojisikia mimi. Namsaidia kila kitu, kila kitu namsaidia.
Sasa wewe sasa wewe wewe
Kila kitu bado analala kwetu, bado namfanyia kila kitu. Alafu bado unajua tembea na mwanaume wangu. Nini shida?
sawa eh.
Nataka niambie leo.
Sawa baby.
Yaani nimemkosea nini?
Unasemaje? Unaongea naye kwa kwani sikia? Ni wapi wapi?
Twende ni huku.
Sasa wewe usitangulie, anaweza kukuona.
Sasa atakuwa ameshaingia ndani, atakuwa ameshaingia ndani.
Sikia, subirini kwanza, subirini kwanza. Sikia, tukisha bado
Atakuwa ameshaingia ndani jamani.
Tulia kidogo
Oi.
subiri.
bado mpaka sasa hivi wewe ingie ndani sasa hivi sasa hivi.
Utaharibu, utaharibu sasa.
Hebu twendeni kwanza.
Umesikia? Huyu asitangulie, tangulia wewe.
Sawa, ngoja nilime, ngoja nitangulie.
Kwa sister, sikia, usitangulie.
Mungu wangu.
Kwa mwanangu kilima mwanangu sio poa.
Mungu wangu.
Tulia sasa. Unaona kwa mwanangu?
Mimi siwaoni huko.
Unaona? Unaona?
Naambia watakuwa
Wamekunja hapo, wameenda huku, wameenda huku.
Umeenda huko?
Wasikia? Sasa usilinga maza utaharibu. Unaona?
Huko hamna, siwaoni.
Usilie.
Twendeni, twendeni, mimi siwaoni huko.
Kaza basi na utaharibu, nyamaza. Nataka tuwakute.
haya, sawa.
Msikie.
Wewe twende Zompa.
Wale wale, subiri, wale pale, wale pale, subiri.
Kwa.
Wale pale juu. Subiri, subiri. Ngoja wakunje. Subiri mshikaji.
Ah, sio poa mwanangu.
Njoo, njoo, njoo. Tuliza mizuka sana wewe. Upunguza mizuka utaharibu.
Mimi mwache, ni sura yake kama fenesi leo huyu ataja nieleze vizuri.
Zompa huko tunatoka huko Zompa.
Sasa ipo kwa mamake mdogo tu.
Zompa.
Mamake mdogo.
Zompa tunatoka huko.
Kutoka kivipi?
Umekaa ndani ndani huko mwanangu, polini huko.
Kutoka natoka waona ogopa mwanangu.
Ah, ya mtani kwa watu sio poa.
Asumbui yule.
Ah.
Hawezi kusumbua amini. Wewe sikidari na unazichapa unasemaga kila siku.
Kidali tunachapa mtani kwa mtu unachapa vipi ofisa? Ah.
Sikia, nyumbani si bado.
Oa ofisa.
Bado bado tupiga tu kona hivi. Nyumba hiyo hapo.
Eh?
Bado kidogo tukunja hivi.
Ngoja. Sawa. Oya wako huku sti. Njoo, njoo. Oya kama kaa jomba. Sio huko babu. Subiri, subiri, subiri.
Wataanza jamani, wataanza.
Hawezi kuanza, hawezi kuanza bwana.
Hatuoni kuseti Hatuoni seti.
Wanaanza nini? Haraka haraka tu.
Uko wapi?
Mungu wangu.
Wataanza kitu gani? Watu wamefika wanakufika wanaanza nini? Subiri bwana. Unasikia ndio kukojoa naye huyu.
Oya da.
Baba unaenda kukojoa?
Hamna huko, unajua masela alikuwa nini waniita tu time hapo. Utawala wa watu kaka, lazima kidogo na nilio respect iwepo.
Nasikia sasa wewe bakia nyuma. Wewe bakia nyuma.
Mimi niwaambia Zompa huku na tusitoke. Mbona kama pale nimeitwa na masela.
Tusitoke vipi babu masela?
Kama pale nimeitwa na masela, nimeacha Sio kuendekeza officer.
Sasa masela dusko gani unaendekeza naye? Sasa kwani ulikuwa na lazima gani wa kwenda masela? Masela kuna masela huko.
Ah.
Kimara inaga masela babu. Masela wako Mwananyamala huko na wasumbui masela wako.
Hamna, sio utawala wa mtu kiingia mwanangu lazima kidogo ache baraka.
Kwa mwenyekiti wa mtaa huko.
Bila baraka jao wewe. Ndio Dar es Salaam ilivyo.
Sikia, ngoja ngoja ngoja. Subiri. Nimeona kipala. Wamekunja hapa ndio kule.
Ndio pale.
Amekuja Tanzania.
Sasa sikia, sikia. Sikia sio ati mwanangu. Sikia dadangu, nisikize kitu kimoja. Hapa tushakaribia kufika. Tuliza mapepe. Mimi nataka mimi ndo nitangulie. Wewe nakuona kabisa una mapepe utaharibu.
Sawa kaka, sawa.
Sisi tunajua nyumba tuanze sisi.
Hebu punguza mizuko za relax basi.
Mungu wangu jamani. Haya sawa, sawa, hamna shida. Twendeni, twendeni. Twendeni basi watakuja waanze.
Sikia sasa tukifika pale tunafanyaje? Yaani nianze kwanza mimi nikagonge au tunaenda?
Tunaanza sisi tunalala na au na basi. Sababu
Wasikia mwanangu. Atakapokuja ndo tunaruka na hivyo hivyo.
Twende kaka. Mimi nishacha baraka kwa wauni.
Punguza mizuka.
Sawa.
Upo. Wewe tulia. Sio tukifika kule matusi sijui kelele za kitu tukajaza watu shansoma.
Sawa. Yaani nilikuwa naambiwa hivyo siku zote nilikuwa naambiwa, lakini nilivyokuwa namwamini mwenyewe boyfriend wangu.
Mwanaume sasa usimwamini hivyo dada yangu, usijipe asilimia za ushindi, ndio vitu kama hivi vinatokea.
Walikuwa wananiambia, yani wameniambia sana sana.
Asha kutongoza rafiki yako mwingine?
Kuna rafiki yangu mmoja alishaga niambiaga, sema siku hizi hakai huko. Alishaga ondoka, yaani aliniambiaga, ananiambia wewe, mbona shemeji ananitumia meseji za design hii? Kuna nini? Basi na yule rafiki yangu zuri alikuwa na mwanaume wake. Akaja akamblock tu mwenyewe, yani wakaishiaga hivi, ila nishaga pataga taarifa zake kabla. Sasa ndio sawa, bora ya yule alikuwa.
Sasa sikia, usijisahau sana au ndo mpaka tukunje hivi. Sikia kama amesimama tuangalie.
Basi shoga yake atakuwa na makosa.
Au atakuwa shafika.
Ah, sio msela.
Yani sio tabia yake hiyo.
Sawa,
hata kama msela ndo tabia yake, yule demu si anakaa na huyu. Sikia, si anakaa na huyu. Asingefanya hivyo yule demu.
Ana hapo mtu ukiponza ni msela.
Wewe kaka unaongea, una ile ndo wale
kwamba kafanyeje msela?
Kiponza ndo msela, msela kama akishamsumbua mtu wa kwanza. Kaja tena mtu wa pili. Huyu
sawa. Tunakuja hapo hapa hivi tunaingia nyumba hiyo hapo.
Subiri sasa, ushafika kwa hiyo. Poa, twende. Kama nilivyokuambia. Mapepe hayatakiwi. Tata.
Ah, so poa.
Sasa hizi jamani.
Sasa
Ana mizuka kinoma mwanangu juu.
Eh? Ana mizuka bidi atulize tu.
Tuliza mizuka dadangu.
Sawa kaka, yani kaka wewe unaongea tu hujui unavyojisikia. Hivi tunaingia hivi mwisho kule kwenye bomba kule.
Subiri.
Chumba chake kipo kwa hivi.
Subiri, simu yangu inaita kwanza.
Eh.
Kwa tushafika.
Eh, tumeshafika.
Subiri.
Ni basi twendeni jamani.
Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Zompa jua kali.
Oya KB.
Mungu wangu.
Nakuzingatia mwanangu, nakuzingatia mwanangu, dakika mbili. Poa. Poa cameraman.
Jua kali osa.
Cameraman tushafika mwanangu. Sasa kama tushafika, unasikia cameraman? Oya. Tushafika, umakini baba. Haya.
Hamna mtu hapa.
Kule mwisho kabisa.
Halo, halo, halo.
Kule. Kule. Siwati, subiri, subiri. Sasa sikia, sikia. Huyu atulie kwanza hapa. Subiri. Shansoma. Subiri mimi nifungue mlango nini? Akitoka pale nini na nafanya mazingira kuingia ndani unakuja sawa?
Usiwe na pressure,
usije na usiwe na pressure na usifanye vurugu na kuomba. Sawa?
Zetu Zompa, Zompa tusipoteze muda.
Bana subiri.
Eh, bwana panoma. Nakuaje bro? Shwari.
Oh bwana kwaje mwana? Kama bwana samani chumba cha Mbosso kiko wapi? Hiki hapa.
Gonga sasa mwanangu, gonga. Inakuaje leo?
Kwa Mbosso?